Halmashauri ya wilaya ya Nsimbo kwa muda mrefu ilipokea wakimbizi wakati ule, wakimbizi wa mwaka 1972 kutoka Burundi, zaidi ya wakimbizi 200,000 hapa walikuwa katika makazi ya Katumba na Kanoge, kata hizi mbili. Kule Tanganyika walikuwa Mishamo, jirani zenu Tabora huko walikuwa Ulyankulu. Tuliwapokea tukakaa nao, wakapewa maeneo ya kuishi, yakawa chini ya maafisa wa makazi wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, idara ya wakimbizi. Mwaka 2008, 2009, 2010 serikali ikaamua kutoa uraia kwa wakimbizi 162,000, wakakubaliwa kuwa Watanzania kwa mujibu wa sheria ya uraia inayoitwa naturalization. Sheria yetu ya uraia ina uraia wa kuzaliwa, ina uraia wa kuandikishwa, naturalization. Serikali yetu ikafanya naturalization. Watu 162,000 waliokuwa wakimbizi wakawa Watanzania. Kwa maana hiyo wanakuwa na haki zote kama Mtanzania mwingine yeyote. Haki watakayoikosa ni kugombea urais, sababu ili uwe rais wa Tanzania ni lazima mzazi wako mmoja awe ni Mtanzania wa asili. Kwa hiyo hawa ambao wamekuwa naturalized hawana haki hiyo tu, lakini haki zingine zote, kupiga kura, kugombea nafasi, kuchagua au kutokuchaguliwa, zote wanazistahili. Sasa viongozi wetu waliomba, walitoa kibali, taarifa polisi, ili kufanya mkutano pale Kanoge. Halafu wakajibiwa na mkuu wa makazi kwamba hapa siasa hairuhusiwi kwa sababu ni makazi. Nimepita pale leo getini tu nimekuta bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinaruhusiwa, ila vyama vingine haviruhusiwi. Mwaka 2020 nilienda Katumba kufanya mkutano kumwombea kura Philip Malak
Wana Nsimbo, Filipo ni mtoto wenu, Filipo ni mdogo wenu, Filipo ni kaka yenu. Nitahakikisha na kuwa na nyinyi bega kwa bega. Tulikubaliana brother, hawa watu wameichoka CCM. CCM imetumia umasikini wao kuwa mtaji wa kisiasa. Na sasa hivi niwaambie, na naomba niwaombe tena, mimi ndio mtu sahihi wa kunituma. Naombeni mumpumzishe bibi yangu Anna Lupembe akalee wajukuu. Msimtume yule mama, mtamuua. Na mimi nina kazi moja tu, tusikilizane. Mimi nina kazi moja tu. Brother wangu akicheza namba 9, mimi narudi 6 kukaba. Lazima maendeleo myapate. Tuko pamoja? Lakini sio hivyo tu, wamekuja wana CCM kwa sababu nisiposema haya, nisiposema CCM kwa madhira waliowafanyia.
kuwa mbunge wa jimbo la Nsimbo, na tukafanya mkutano na wale watu wakapiga kura. Iweje leo shughuli za kisiasa zisiruhusiwe, lakini kampeni ziruhusiwe? Haiwezekani ukawa raia na hapo hapo ukawa mkimbizi. Ukiwa raia, wewe ni raia, una haki zote. Ukiwa mkimbizi Itaishi kwa mujibu wa sheria ya ukimbizi na sera za ukimbizi. Watu wa kata ya Katumba na kata ya Kanoge waliopewa uraia wana haki zote ikiwemo za kushiriki kwenye siasa na kutusikiliza vyama na kusikiliza sera na kuwa wanachama wa vyama vya siasa kama ambavyo wanavyopiga kura, kama ambavyo Mtanzania mwingine yeyote anavyopiga kura. Na ni makosa makubwa sana, na naiambia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na namwambia Waziri wa Mambo ya Ndani aondoe maafisa wa kazi, wakuu wa makazi, awaondoe Katumba na Kanoge kwa sababu wapo kinyume cha sheria. Awaondoe. Huwezi kuwa raia na ukaendelea kuwa mkimbizi. CCM wanafanya hivi makusudi ili kuwatisha wale watu waendelee kuwapa kura. Watawaweka namna hiyo mpaka lini? Watawanyima haki watu wao namna mpaka lini? Ni kinyume na sheria za kimataifa. Umewapa watu uraia, wape haki zao kama watu wengine. Natoa wito leo nikiwa hapa halmashauri ya Nsimbo yenye hizi kata mbili, kata ya Katumba na kata ya Kanoge, kwamba serikali iondoe wakuu wa makazi Katumba yote iondoe, na salamu hizi ziende Mishamo, salamu hizi ziende Ulyankulu. Ukishawapa watu uraia, huhitaji kuwa na wakuu wa makazi. Kama mule ndani kuna watu wengine ambao hawajapata uraia, michakato yao bado inaendelea, wawaondoe hao, wawapeleke sehemu nyingine, wakawatengenezee makambi yao. Vijiji vya watu ambao tayari wamepewa uraia waachiwe kufanya shughuli zao kama raia. Na huo ndio msimamo wetu, tutaupigania na tutauandikia kila sehemu ya dunia kwamba Tanzania kuna watu ni raia na ni wakimbizi. Haitakiwi uwe raia na hapo hapo uendelee kuwa mkimbizi. Huo ndio wito ambao nataka niutoe. Na viongozi wetu wa mkoa, viongozi wetu wa mkoa na jimbo, kuanzia leo ni marufuku kutoa taarifa kwa mkuu wa makazi kwa ajili ya mikutano yetu Katumba na Kanoge. Mmenielewa? Ni marufuku. Sheria ya vyama vya siasa inatutaka tutoe taarifa kwa polisi, sio kwa mkuu wa makazi. Mule kuna raia wa Tanzania, sisi hatuwafuati wakimbizi, tunawafuata Watanzania wenzetu. Hatuwezi kutoa taarifa kwa mkuu wa makazi. Mbona Kigoma mjini sio taarifa kwa mkuu wa makazi? Mbona Morogoro sio taarifa kwa mkuu wa makazi? Mbona Pwani sio taarifa kwa mkuu wa makazi? Na kwenda kuwafuata Watanzania. Mmenielewa vizuri? Na ninakuja mwezi wa 9 kufanya mikutano Katumba na Kanoge. Sitaki taarifa kwenda mkuu wa makazi, taarifa iende polisi. Alafu huyo mkuu wa makazi aniandikie mimi kunizuia kufanya mkutano, alafu nitaenda kufanya mkutano nione atanifanya nini. Haiwezekani tukaendelea kuiachia CCM inavunja vunja sheria zetu, tukaiachia CCM inatesa tesa watu. Kama walikuwa hawawataki wangewanyima uraia. Umewapa uraia, wape haki zao. Umewapa uraia, wana haki ya kuisikiliza CCM, wana haki ya kuisikiliza ACT Wazalendo, wana haki ya kuchagua CCM, wana haki ya kuchagua ACT Wazalendo, wana haki ya kufanya maamuzi. Umeshawapa uraia. Hakuna raia na hapo hapo mkimbizi. Ukiwa raia wewe ni raia, ukiwa mkimbizi wewe ni mkimbizi. Na hii iwe marufuku kabisa. Na kama najua hapa watu hapo usalama wananisikiliza, wapeleke hizo salamu. Mwezi Septemba kwa tarehe mtakayoambiwa, nitafanya mikutano Katumba, nitafanya mikutano Kanoge, na kabla hiyo Septemba naenda Tabora, nitafanya mkutano Ulyankulu, Na nitapanga utaratibu niende Mishamo, tuvunje vunje hii mambo ya CCM kuwaweka watu kwenye makazi makazi ili kujirundikia kura. Tunataka watu ambao ni raia wa nchi hii wapate haki zao zote za uraia. Na washukuruni sana, asanteni sana na kwaherini.